Allah anamueleza mwanadamu katika aya hii, anasema innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Tutosheke na hizi aya tu, zinakwenda kule kule katika hadithi ya Mtume, lau kana libni adama wadiyan min adh-dhahab labtagha lahuma thalith. Allah anasema innal insana, hakika mwanadamu yeyote anaitwa mwanadamu ajijue hizi ndio sifa zake anazotajiwa hapa na Allah. Khuliqa halua, ameumbwa na papatiko na babaiko na tamaa. Anababaika, anapapatika, ana tamaa, anarapa, vyovyote utakavyosema kuhusu sifa ya halua. Halua sio halua. Qur'ani imezungumza lugha hapa ya ndani kabisa. Sisi tunaita halua halua, lakini hapa Allah anasema khuliqa innal insana khuliqa halua, yani lahu min alhala'i akbar shay, ni mtu mwenye babaiko, anababaika sana. Anababaika nini? Ufukara utanimaliza, takuwa sina heshima kama sina kitu, watu hawatonipa heshima. Na kweli watu wengine wanapewa heshima kwa sababu mifuko yao imejaa. Wanasema anfiq min almali yuhayyika man lam tarju tahiyatahu. Mshairi anasema toa hela, atakuamkia yule ambaye alikuwa hutarajii maamkizi kutoka kwako. Laula darahimu lama hayya alinsanu insana, kama sio hela watu wasingeamkiana. Ndio na mtu mzima na miaka 70 anamwambia kijana na miaka 35, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Maana yake anajua huyu ana mihela mingi na hii shikamoo yangu inaweza ikaleta kidogo miongoni mwa mifuko yake. Mfuko umenona, shikamoo mzee. Kwa sababu gani? Hela zake. Sasa huyu mtu akiwa na ufukara kidogo anababaika. Kubabaika kwake kutampelekea kwenda kwa mganga, akwambia nataka dawa ambayo itanitajirisha, italeta utajiri, mali yangu itakuwa nyingi, mimi mwenyewe hali yangu itabadilika. Huyu anaweza akadhalilishwa na mganga, akamwambia unajua saa 8 usiku toka ukiwa uchi, tembea katika njia panda, vunja nazi. Maskini anatoka saa 8 usiku, watu wamelala, uchi wa mnyama na nazi yake mkononi, anakwenda anaibanja katika njia panda, alafu anarudi, pengine watu wamuone, hata kama hakuonekana na mtu. Idhilali ya hali ya juu. Na hii ndiyo babaiko kilichomfanya mpaka kufanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana, anaogopa ufukara. Khuliqa halua. Na sio mali tu, akiumwa kidogo mwanadamu anaona kitambulisho cha mauti na pasipoti yake ziko njiani, anapapatika. Kama alikuwa hasali, unamwona anaingia msikitini kwa sababu amepata maradhi. Kama alikuwa hamtaji Mungu, ana tasbihi yake refu. Kama alikuwa hafanyi mambo ya kheri, unaona anaanza kufanya. Akipoa tu haonekani tena. Babaiko lile. Na sio tu katika hali hiyo, hata akiondokewa, aondokewe labda na mkewe au mwanawe au babake au mtu wake wa karibu, aende kumzika, ana panic, anababaika. Hii yote ni hali ya mwanadamu. Ikipatikana na jambo katika kheri, katika mambo ya shari, mitihani, mali, watoto, anababaika. Fa aslu linsani hala, asli ya mwanadamu hivi ndivyo alivyo. Ndio Allah akasema innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na babaiko. Hii halua Allah akaitafsiri maana yake katika aya mbili zinazokuja, idha massahu alkhairu manua idha massahu lsharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Nini maana ya halua ya Rab? Idha massahu lsharru jazua, likimpata la kukera. Shari hapa ni ufukara, maradhi na misiba. Idha massahu sharru jazua, Likimsibu la makruh, likimsibu jambo la shar, likimsibu jambo ambalo halifurahishi, min faqrin wa maradin wa musibatin min faqdi alhabibi au qarib, jazaa ibnu adam, upapatika. Wa idha massahu alkhairu, sasa njoo upande wa pili, asipopatwa na msiba akapata kheri, manua, anaizuia. Sasa hakupata ufukara, amepata utajiri, atauzuia. Hakupata maradhi, amepata siha, atajinata na kujigamba na kujipa. Hakupata msiba, watoto wake wako hai, babake yuko hai, atasema sisi bwana hatujui mwaka gani tumeumwa malaria, tuna lishe bora na tunaishi vizuri, happy family, na anasahau. Na anapopata kheri yeye anababaika, au inampata yeye jaza ya aina yake, akipata shar vile vile anapapatika. Sasa huyu mwanadamu ndivyo alivyo hivi, lakini kuna watu maalum Allah amewavua katika sifa hizo. Allahumma ja'alna minhum. Anasema illa almusallin, isipokuwa watu wenye tabia ya kusali. Yeyote mwenye tabia ya kusali, Allah anamuondoshea papatiko na babaiko na mambo ambayo tumeyataja ya hala wal jaza. Illa almusallin, tena sio wenye kusali tu Ramadhan mpaka Ramadhan, sio mwenye kusali Eid mpaka Eid, sio mwenye kusali anavyotaka yeye. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wenye kusali katika sala zao wanadumu nazo.